Oya oya kaka. Mambo vipi bana?
Ah, yo, inakuwaje kaka?
Fresh kabisa ndugu.
Mambo fresh?
Fresh kabisa mazee.
Niambie.
Kubali nacheki huko mtaa mtaa kidogo.
Bana, round nini kunyosha miguu?
Watukia maeneo huko.
Eh, mi ni jirani hapa na kuona kila siku hapa.
Ni kwako hapa?
Eh,
Ah, vizuri kujuana bro.
au sio?
Mimi naitwa Rich Music.
Rich Music.
Ya, mimi ni msanii kidogo.
Ah, wewe ni msanii? Ah, sasa unaona uzuri wa kujuana.
Na msanii.
Mi pia ni msanii. Oh, mi na rap vibaya sana. Ni mambo ya hip hop nini na nini.
Usiniambie. Mimi basi niko na studio hapa ndani.
Oh, mi nakwambia napigiwa simu kila siku na Jay-Z.
Na niko na home studio hapa.
Njoo turekodi huku, nakataa. Yaani mambo yangu.
Kweli ndugu yangu.
Eh.
Sasa mfanyia hata ma connection. Hiyo ndio uzuri wa kujuana kaka.
Au sio bro?
Sasa hujaniambia mimi niko na studio hapa ndani.
Kwa hivyo kuna studio hapa. Nitamleta Chris Brown.
Ah, kweli ndugu.
Nitamleta hapa.
Nitashukuru mazee.
Au sio?
Nitashukuru. Basi niambie tena jina lako bana.
Oh, nilikuwa sijajiintroduce.
Eh, nashangaa.
Mi najulikana kama Kiti Abdalla.
Kiti Abdalla.
Nashangaa unijui, najulikana sana mimi.
Kiti.
Kiti, yeah, kiti ile kiti ya kukaa.
Ah, Kiti. Hilo jina lilikuja kuja vipi bana?
Mbona ile jina mi basi acha nikwambie, kuna siku pia mimi niliamua acha niulizie wazazi wangu, mbona mliniita Kiti?
Yaani usikuite Brayo, usikuite Kivo.
Eh, mi pia nishajiuliza hilo swali, wakaja wakaniambia hiyo time kidogo walikuwa na matatizo, sasa walikuwa na meza ikawa na uwezo wa kiti, unanielewa? Ndo sasa mimi nilipozaliwa wakaamua niite mimi Kiti, ushanielewa eh?
Oh, aha. Ah, kweli.
Eh.
Eh, lakini bana walifikiria vipi kukuita Kiti? Hata wenyewe unajua ukiambia mtu mwingine ataona it make sense kama mdanganya.
Eh, ni kweli, lakini sasa wewe ndo nadhani hujanielewa.
Ah.
Si ati ilikuwa hawana kiti na meza. First, yani walikuwa na meza tayari, first born brother ndo alikuwa anaitwa Meza. Sasa mimi nilipozaliwa wakaona wacha wamalizie wakaniita Kiti, itwa Meza eh.
First born wewe pia ita meza.
Unajua babangu seremala, mambo yake nini na nini, fundi wa mbao au sio?
Ah. Oh. Oh. Nasema ni hobby za kuita majina kulingana na hobby zake.
Ni hobi bana. Eh, sasa tuangoja kitanda, sijui atazaliwa lini au sio brother?
Eh, itakuwa vizuri sana bana.
Lakini tuko poa tu, ndo majina yetu bana, au sio? Kwa hivyo mziki unafanyika hapo ndani,
Au sio bana? Mimi mazee kiti bwana kiti, mimi niko hapa ndani, utakuja ukitie kiti cha ufalme pale ndani tupige mziki yani.
au sio? Na ni rekodi mziki ama nikija nyinyi ondoeni tu, mimi mwenyewe kiti, sihitaji kiti, au sio?
Eh, Mr. Kiti. Sawa sawa kaka.
Fresh. Wakaona wacha waniite mimi Kiti. Eh.
Yesu nakustajabisha. Eh, Yesu nakustajabisha sana.
Mimi mwenyewe nilishaka, lakini usinielewe vibaya, si ati walikuwa hawana kiti. Zintaro walikuwa na nimejikoroga. Inakuwaje?
Fresh kabisa. Nakuwa na matengenezo. Oya vipi kaka?
Ah, fresh inakuwaje?
Vipi?
Mambo nime sasa mi naitwa Kiti Abdalla.
Wewe tu nani? Ah, Kiti Abdalla.
Eh, kiti ile ya kukalia.
Eh. Du du Kiti. Sasa ngoja kwanza Rashidi nikuulize, tutakuwa tusimama ama tutembee?
Umesema Rashidi.
Sasa tutakuwa tujuane bana majirani. Mimi natoka hapo hivi hapa na
Eh, bado mko na zile stori za nyumba kumi ni.
ah, ina hizo.
Oh, haina noma, ni fresh kujuana.